Maiti akishafariki ni kiumbe mtukufu. Ndio maana mashaka wengine wakafika mbali wakasema anataka stara. Hata Mwenyezi Mungu amesema stara. Hata kwenye kuoshwa, hatakiwi kuoshwa kawekwa kwenye sakafu. Mtume katuambia tumuoshe marhumu akiwa kwenye kitu cha juu, na ndio maana lazima kipatikane kitanda. Mahospitali yote mwisho wa kuoshea utayakuta yana vitanda. Kwa nini wasiweke kwenye sakafu wakaosha maiti? Zile ni taratibu za dini ametuletea Mtume wetu Muhammad. Na kubeba jeneza hata kama tukiwa na uchungu wa namna gani, labda nitumie hii lugha, yule sio marehemu tena, kwa sababu hatujua sote tuliokuwepo pale msibani. Yaani wewe ulijua hivyo, wewe unaweza ukasema nimembeba mtu kwa sababu hasemi afanye, anakuelewa wewe uliyenibeba ni nani. Hivi hapa tukiondoka, anajua nyayo zetu hizi, hii ni nyayo ya mjukuu wangu, nyayo ya babu yangu, nyayo ya... Sasa ni kiumbe wa kuletewa dharau? Ana sifa zote ambazo ulizonazo wewe, amenyimwa kutamka tu, lakini ana akili, anasikia, na hiyo ndio sifa ya nafsi. Nafsi haifi, Waislamu, nafsi haifi. Mungu hawezi kuumba Adamu tena mara mbili. Nafsi inaondoka inaenda barzakh, linabaki ile jumba. Nafsi haifi, nafsi itavishwa kiwiliwili siku ya Kiyama, ikiwa vile vile ilivyoumbwa tangu ilivyoumbwa. Kwa hiyo hii nafsi ina akili. Hivi hapa tunazungumza, bi mkubwa anatusikia, na ndio maana nikazungumza pale msikitini, kwa kuwa tumemtayarisha, yuko vizuri huyu, ili kaburi Mwenyezi Mungu analijalia linakuwa kama chumba unacholala wewe nyumbani. Tumswalieni Mtume, ili kumpa nafasi huyu kama ana ucha Mungu afanye ibada. Humu kuna ibada Waislamu, wewe umetaka ukutaka, humu wanafanya ibada wenyewe nafasi zao waliopewa uwezo. Linatanuka kaburi linakuwa kama chumba, na wakati mwingine anapiga kelele, mbona mnaniacha humu? Nani atasikia hiyo kelele? Tani saba umeshaweka hapo, utasikia? Huwezi kusikia. Kwa hiyo tuwe na huzuni, tujue mambo ya humu ni makubwa, tusichukulie tu yani kama dunia ni kitu cha chepesi chepesi. Hapana, hapana. Huyu akishafariki ameshakuwa ni mtukufu, na ndio maana anatakiwa stara, heshima ya juu. Hatuwezi kuheshimu viongozi wa nchi alafu eti maiti wetu eti tunapeleka tu ovyo ovyo, haiwezekani. Zile taratibu mnaziona ziko kwenye sheria ya nchi, ndio sheria za dini. Mwenyezi Mungu anataka kiumbe chake kiheshimiwe hivyo. Kwa hiyo tujaribu. Nilipenda, nimefikishiwa hilo, watu wameona, lakini wakasema hapana. Sisi Waislamu ni kukumbushana pale tunapokosea, Mwenyezi Mungu atusamehe, lakini hili sio msiba huu. Msiba wowote ukitokea, tuache kubeba majeneza magotini. Sawa Waislamu? Utapata thawabu. Mungu.